Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Riwaya Iko Wapi Haki?
Riwaya Iko Wapi Haki? Unauliza serikali ya Zanzibar au unamuuliza nani?
Nauliza serikali zote
Iko wapi haki? Uioni maanake
niione haki.
Hata sasa uioni pia, bado unajiuliza maswali au walau umeanza kupata mwanga?
Haki ya kule
Haki.
watakoingizwa ndani huko jela huko, ilikuwa inahusu mambo hayo ya jela jela hayo.
Haki iko wapi?
Yani nimetaka kidogo wapewe mafunzo zaidi kule wanapokuwa jela huko, wafanye kazi ili wakitoka wapate yale mafunzo yaonekane, ili wakitoka huku wakija huku yawasaidie.
Wasaleta wanasema chuo cha mafunzo. Umewahi kupata hatia yote imekupeleka polisi au mahali katika kolokoloni?
Ah, sijawahi.
Mungu akuepushie mbali. Umefanya utafiti, umeenda katika magereza ama hizo vyuo vya mafunzo kuona mambo na maisha wanavyoishi?
Nimeenda kidogo fanya utafiti utafiti.
Umefanya utafiti huo, umebaini nini?
Nimebaini nini? Nimebaini pengine kuna ule pengine ujombanization, pengine huyu sometime anapendelewa, huyu ana mambo kama hayo.
Anaminywa.
Eh.
Kwa hiyo hicho ndio hoji, haiko wapi haki? Kuna ndugu yako amewahi kupata madhira akaja kukuhadithia maisha yalivyo kule kwenye chuo cha mafunzo?
Yupo kapata kanihadisia, hajafungwa huyo, yeye kaekwa ndani tu, lakini kanisaidia kidogo alipohadisia hadisia kidogo yale mambo ya ndani ndani kidogo, nikaona kidogo, lakini ndo sijakitoa hicho, ni mswada tu.
Kwa hiyo Kwa hiyo umeona kabisa hakuna. Ndio.
Mswada lazima upite, ukionekana haufai haupiti.
Nani anauona haufai?
Lazima uende kwa mhariri au hariri mswada, au uangalie, akupe maelekezo, atakwambia huu bora usiuchape huu, au bora huu uchape. Yaani unatafuta akili za watu, sio ukishakutunga tu unakwenda kutoa.
Na muhariri akikwambia usiuchape, utauchapa kweli?
Uchape akikupa na sababu zake zilizokuwa za msingi, hutauchapa.
Na wewe sababu zako za kukiandika kile maanake hazipo tena.
Sababu zangu zitapotea kwa sababu itakuwa utauchapa, lakini utakuwa unaoga pengine, kwa hivyo utaamua uache.
Unaogopa? Unaogopa nini bwana? Sawa, lakini unaonaje mambo ya usomaji vitabu sasa hivi Zanzibar pale?
Mambo ya usomaji wa vitabu Zanzibar kidogo hayako sana, kwa sababu ni utamaduni ambao haupo, umepotea. Hawapendi watoto kusoma vitabu, wanasoma kwa ajili ya shule tu, kujibia mitihani basi.
Kujibu mitihani. Sasa tufanyeje? Wake serikali, jamii, wazazi, tufanyeje kuinua hiyo? Kwa sababu sisi waandishi tunatarajia tukiandika tusomwe, na tukisomwa ndo tutapata fedha. Watu hawatusomi, sisi tunataka tuandike. Tuache kuandika au tutengeneze mazingira ya watu watusome? Tufanyeje?
Tutengeze mazingira, ndio tunakuwa tunapiga kelele sana, tunaomba katika mambo ya kwenye mambo ya utamaduni huo, tunaomba kama ya mambo yainuliwe, yakuzwe, mambo ya usomaji wa vitabu kuanzia mashuleni, kwa sababu ukianza watoto wadogo ndio wanakuwa nao ile utamaduni wa kusoma.
Ndio.
Lakini kama watoto wadogo hawaanzishi kusoma, ina maana utamaduni pia unakufa, usomaji wa vitabu.
Ndio. Sawa. Mi nashukuru tumefanya mazungumzo ya maana sana, mazungumzo mazuri Bi Saada. Nashukuru sana walau umeniambia kwa uwazi hasa pale ulipoolewa ukiwa mapema ukadhani kwamba ungepata nafasi ya kuendelea na masomo, lakini ukapewa mume. Lakini bahati ulioje kwamba mume hakukukataza kusoma. Ilikuwa bahati kubwa, watoto wengine wa kike hawapati bahati kama uliyopata wewe. Kwa hiyo tunapata mafunzo hapa, tuwaache kidogo mabinti zetu waendelee na elimu na wapate hifadhi bila kuathiri kwamba utamaduni ule wa Kiislamu au utamaduni mwingine kwamba wasitiriwe, lakini wapate nafasi pia ya kuonyesha vipawa vyao.
Ndio. Kusoma.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa nafasi. Sasa mimi nimekuhoji, pengine una jambo mahususi kabisa ungelipenda ushauri wasomaji wako juu ya jambo lolote lile.
Asante.
Kwa hiyo huu ni nafasi yako, kama lipo lolote ambalo ungesema ushauri wako, basi utoe ushauri wako kwa ajili ya wasomaji ambao wanakusoma.
Ushauri wangu ndio watu wasome, yani utamaduni wa kusoma uendelezwe. Tutakaposoma tutakuwa tunajua mambo mengi, na watoto pia tutawafundisha mambo mengi.
Ndio.
Tuuendeleze utamaduni wetu huu wa kusoma ili usipotee.
Ndio.
Kama utapotea, itabidi vitabu vitaishia katika Mahenga hayo vyote vitakuwa havinunuliwi kwa sababu watu hawasomi.
Itakuwa katika mashubaka.
Watu watakuwa wanaandika, vinawekwa basi.